Na kwingineko, mbunge wa Mlima Elgon Fred Chesebe Kapondi anawataka wazazi kukoma kuingiza siasa katika shule za eneo hilo ili kuwapa wanafunzi muda mwafaka wa kukata kiu cha masomo. Akizungumza na wazazi katika shule ya upili ya Mlatiwa, eneo bunge la Mlima Elgon, Kapondi amesema ipo haja ya wazazi kushirikiana kwa karibu na walimu ili kuboresha matokeo, huku akiwasihi wazazi kujikakamua kugharamia karo ya wanafunzi.
Tusilete hiyo siasa kwa shule zetu. Najua hata mwaka jana tumekuwa na hiyo siasa kwa hii shule, siasa chafu, siasa ya laana, eh? Kati ya wanafunzi, kati ya wazazi, tuachana na hiyo, tunalaani shule. Mmenipata? Eh. Katika shule nzima tumekuwa na wanafunzi 82, form 1 mpaka form 4, 82. Mijengo iko, shule inataka kufa. Ukienda Toroso B, Toroso A, wanafunzi ni elfu na. Ukienda hapa RC, juzi nikiwa huko, hata nikamwambia principal usiadmit watoto wengine tena. Watoto walikuwa karibu 600 RC, lakini hapa wazazi wamekataa kuleta watoto.
Sana sana wanafunzi ndio naongea nao. Indiscipline ya mwaka jana, tafadhali tuweke kando na tuangalie kazi ambayo imetuleta hapa. Na kazi imetuleta hapa ni vitabu. Tusome vitabu na tuhakikishe kwamba tunapita mtihani kwa njia mzuri. Kama MCA area hii niko na aibu sana. Hakuna shule mimi najivunia saa hii. Kila mtu amepata chini ya mean ya 4. Shule hizi karibu zote. Ningeomba ya kwamba yale yote uchafu ya mwaka jana tuache mbali na tuhakikishe kwamba hii mwaka mpya tufanye mazuri, Mlatiwa iwe shule nzuri. Tuko na principal mpya, kila kitu iwe kipya.
Shule iko, madarasa yako, lakini wanafunzi ndio hawako. Kwa vile wanafunzi ni wachache, mnajua capitation ya serikali inalingana na idadi ya wanafunzi. Alafu wanafunzi pia hali ya fees ilikuwa shida, ndio mheshimiwa akaamua ya kwamba tukutane hivi leo. Kwa hivyo ningependa kumshukuru sana.
Ukipata society, leta kitu hapa. Society wanakula malipo mara mbili. Hiyo malipo mara mbili, si umalize balance ya hapa. Hata kama ni uniform, principal, admission ya form 1. Ngoja mwanafunzi akuja na nini? Na uniform yake ya primary. Mzazi akijipanga. Eh? Nimeanzisha shule huku juu inaitwa Kaboriot. Kwa sababu kuna dropout kwa hiyo area, nimesema form 2 waingie, form 3 waingie. Nikasema form 1 hata akikuja na long ya nyumbani, waingie. Hii 9,000 mimi nikitoa karibu na nusu, kwa mfano, kwa kila mwanafunzi, mzazi ajikakamue na ile nusu kwa mwaka, watoto watatembea hapa nje kweli?
Hapana.
Mbele ya walimu kutakuwa na grade E kweli? Juzi nikikuja, out of 82, form 1 walikuwa 15. Saa hii nimeambiwa form 1 wamefika 54. Kesho mchana inaweza kuwa saa 10 naweza rudi kwa hii shule sasa. Eh? Na forms ya bursary ya ma form 1 wale wameongezeka, na form 2 wale wamekuja, ma form 3 na form 4 wale watakuwa wamekuja kurudia. Ile bursary imeingia. Sikizana sasa na wazazi balance. Kitu ya kwanza chakula iwe hapa.